Kwani David, wewe na binti yako mna kitu gani? Kwa sababu huyo binti yako amesikia gari linapiga honi huko nje, namna alivyokimbia ni kama mtu aliyechanganyikiwa. Kuna kitu gani kinachoendelea ndani ya nyumba yangu ambacho mimi mwenyewe Tati sikijui? Kwa sababu sielewi haya mambo. Baba na mtoto ni kama paka na panya. Ni kitu gani hicho? Badala wewe ya kukaa na binti yako na kuweza kumweleza namna ambavyo sisi tulivyokuwa tunapambana tukiwa wadogo kama yeye, ili tuweze kuwa na maisha haya ambayo tuko nayo sasa hivi. Mnaanza kukimbiana kama cat and dog. Ni nini? Kuna shida gani?
Nadhani mke wangu, badala ya kuniuliza hayo maswali, ungeweza kumuuliza binti yako, kwa sababu tabia yake ni mbaya. Ni mtoto asiyekuwa na tabia nzuri hata kidogo. Na ukiendelea kumsikiliza huyu mtoto, tutaharibu hata nyumba yetu wenyewe. Familia itasambaratika, kwa sababu amejazwa na chuki, amejazwa na moyo ambao ni wa kishetani. Sijawahi kujua kama mtoto wangu mwenyewe anaweza kuwa na tabia za hovyo kama hizi ambazo anazoonyesha sasa hivi. Unajua mimi huwa siwezi kumpiga binti mkubwa kiasi kile, eh? Lakini ongea na binti yako, tabia aliyoanzisha sio nzuri.
David, mbona sielewi ni tabia gani hiyo ambayo aliyoianzisha? Ni hii hii ya upuuzi anaofanya chuoni ama kuna vitu vingine ambavyo mimi sivijui? Sasa ukisema tabia aliyoianzisha wakati mimi Tati sina ninachokijua, mume wangu unategemea mimi ninaweza kumkanya vipi ama kumuonyesha vipi njia? Niambie ni kitu gani ambacho kinachoendelea? Baba na mtoto mnakuwa cats and dogs. Yaani mnashindwa kukaa na kuzungumza vizuri, kushauriana vizuri. Ule upendo wa zamani ulienda wapi? Eti mume wangu, hebu niambie ni kitu gani ambacho kipo ambacho sikijui?
Unajua mke wangu, ninapokuambia kwamba huyu mtoto hana tabia nzuri, ni kwamba ninamaanisha. Huyu mtoto nilimpatia lifti mwenzake, na huyo mtoto niliyempatia lifti alikuja pia hapa nyumbani kuja kumfuata yeye wakati anakuja kuwazima vitabu. Sijui wakasome, sijui ni kweli wanasoma ama hawasome. Nikampatia lifti na kumfikisha chuoni. Nilipomfikisha pale chuoni na nikaenda na shughuli zangu, basi mtoto wako anasema ndiyo mwanamke wangu ananikosea adabu mimi kwa wanafunzi wenzake. Ina maana mimi naonekana ni baba wa namna gani? Tati hiyo, yani huyu mtoto.
Eti unasema wewe unatembea na mwanafunzi wa chuo? David, ni ukweli ama sio ukweli? Na namtaka hapa aje anieleze ni nini ambacho kinachoendelea. Baba na mtoto, kumbe kuna siri ambayo inazunguka ambayo mimi Tati siijui. Now I understand.
Mama Tanya, kwa kweli nakushukuru na niseme tu asante kwa sababu kukaa tu na binti yangu naona mabadiliko makubwa. Najua mke wangu hawezi kuja kutoa shukrani zake kwa sababu kwake yeye wewe ni kama adui. Kumbe asijue wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza kumsaidia, na kwa kushikamana kwenu kungeweza kufikisha familia zote mbili mbali kidogo. Lakini nikushukuru tu kwa upendo wako, kwa sababu hukujali yale yote yanayoendelea, uliendelea kumpenda binti yetu.
Albert, kwa kweli mimi niseme tu ni kwamba mimi pia nakushukuru kwa sababu wewe ni baba mwema sana kwa Mishi, na kiukweli shemeji, mimi ninafanya tu kwa moyo wangu kwa sababu yule mtoto hana makosa yoyote. Hata kama mimi na mama yake tumekoseana, haimaanishi kwamba nimchukie na mtoto. Mama anaweza kuwa amefanya jambo hili, mimi nikafanya mambo mengine kwa yule mtoto. Ni mtoto wetu sote, na ninafurahi zaidi kuweza kumwona kwamba anaendelea vizuri hata katika vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya.
Kiukweli, kama sio wewe ambaye umemsaidia, ni nani mwingine angeweza kumsaidia? Unaona undugu wetu ulivyokuwa mzuri. Kiukweli tu nikwambie, Mama Tanya, usituchoke. Hii ndo familia ambayo tupo, na katika familia yapo magomvi. Wakati mwingine mnaweza msiwe marafiki, wakati mwingine mkawa na mambo ampatani huku na kule, lakini kiukweli moyo uliouonyesha ni wa kijasiri sana, na nakushukuru, na ndio maana nimekuja nyumbani kwako kusema asante.
Hakuna shida kabisa shemeji yangu. Naomba nikakupikie ili basi uweze kula chakula cha mchana kabla haujarudi nyumbani kwako, uweze kufanya hata baraka hapa nyumbani kwako, kwa sababu ni mara chache sana nimekuwa nikikuona hapa nyumbani shemeji, na natamani kama Mishi angekwepo uweze hata kukaa na kuzungumza naye mambo mawili matatu. Unajua yule mtoto anakupenda baba yake kupita kiasi, na umekuwa mtu muhimu sana kwake, na wewe ndo ambaye unamfanya mambo yake yaweze kwenda mbele na kuweza kuendelea.
Karibu Tanya, karibu sana, jisikie tu uko nyumbani. Richard amesema atarudi, lakini atachelewa kidogo. Kwa hiyo wakati unamsubiria sio vibaya ukaniambia ungependa nini niweze kukuandalia, na pia usikae yani kama unaogopa. Hapa ni nyumbani kwako kama kulivyo nyumbani kwetu. Kwa hiyo umefanya maisha ya Richard yamekuwa maisha marahisi, maisha yenye upendo. Richard amebadilika. Tambua kwamba hata mimi mwenyewe nimemuona na nimeona hilo. Kwa hiyo nakushukuru na kukuheshimu. Hapana dada Mena, mimi nitamsubiri tu Richard. Na kiukweli nawashukuru sana kwa sababu mmekuwa mkinipokea kwa upendo pindi ninapokuwa nakuja hapa, na niseme tu nafurahishwa na mapokezi yenu. Wala usijali kuhusiana na mimi, niko sawa tu, na wala hata usiniandalie chochote. Labda nitakunywa maji wakati nikimsubiri, kwani alisema atachelewa sana, kwa sababu nimepiga simu yake na haipatikani. Maji tu jamani? Hapana bwana, unakujaje nyumbani kwetu unywe maji? Siwezi kukuacha ukanywa maji. Ngoja nikwambie, ngoja nikakuandalie kinywaji, najua tu utakipenda. Ni mocktail, itakuwa ni nzuri na utapendezwa nayo. Na wakati wote niambia ni kipindi gani ambacho unapenda, ili niweze kukuashia television na kukuwekea ili uweze kutizama. Unajua mgeni kwetu ni mfalme, na wewe sio mgeni tu, ni wifi yangu mtarajiwa. Mboni ya jicho la kaka yangu. Anakupenda sana Richard hivyo. Asante dada, asante Mena, asante sana. Kama umeamua iwe hivyo, siwezi kupinga. Nitakula chochote utakachokileta. Naamini kabisa utakuwa umekiandaa kwa upendo, na mimi nashukuru kwa kweli. Nyinyi ni watu wema sana kwangu, na asante sana. Na mmekuwa mnanipa moyo kila wakati kuweza kuona familia ambayo inapendana kama hii. Ni upendo mkubwa.
Hivi mimi nilishakuambia nini? Siwezi kwenda kumwambia mke wangu kwamba nimezaa nje. Unajua ni kwa kiasi gani mimi na yeye tumekuwa tukihangaika kutafuta mtoto. Halafu leo hii unataka mimi ni mchukue yule mtoto nikamwambia mke wangu huyu ni mtoto wangu ambaye nilizaa huko nje. Unafikiri mimi atanielewaje? Sikiliza nikwambie wewe mwanamke. Hebu kuwa mvumilivu. Huyo mtoto mimi namhudumia kila kitu. Kwa nini unataka kuja kuniharibia ndoa yangu mimi na Mena? Kwa nini iwe sasa hivi? Eh? Liam ni kitu gani ambacho amekuwa akupi? Hebu niambie. Ni kitu gani ambacho sijakupa?
Kwa kweli nimechoka. Mtoto wangu hawezi kufichwa kama bangi, Liam. Nenda kamwambie mke wako una mtoto. Ajue kwamba una mtoto. Na yule mtoto ni damu yako. Kama familia yako haiwezi kumkubali yule mtoto, unafikiri nani atakayemkubali? Imetokea leo na kesho umeanguka pa. Nani atamlea mtoto wetu? Utasema Nana ni mkorofi, Nana ni nini, lakini mimi ninachokuambia ni kitu cha kweli. Nenda kabisa, nenda kamwambie mke wako kwamba mimi nina mtoto, ili akae akijua kwamba wewe una mtoto, na siku likitokea la kutokea ajue kwamba kuna mtoto wa mume wake.
Hivi Nana, mbona unaongea kama mtu ambaye hana akili timamu? Naenda kamwambie kwamba nina mtoto wake. Unafikiri ni rahisi namna hiyo? Unajua ni kwa kiasi gani ambavyo ataumia? Ni kweli tulipata mtoto katika mazingira yasiyokuwa yanatarajiwa. Kweli yule mtoto mimi nampenda, sijamkataa. Kwa nini sasa hivi unataka kuniharibia? Niache basi, nipe nafasi niende nikiongea taratibu, nijue namna gani ya kuongea na mke wangu. Unataka kunisukuma tu, mara unanitishia kwamba unataka kwenda. Eh? Hiyo ni tabia gani Nana?
Unajua we bwana, huo uoga wako utakuua. Sioni ukilifanya hili jambo leo wala kesho. Kwa hiyo wewe unachokitaka mimi nikifanye, kwa kweli naweza kukifanya. Nikamwambia yule mke wako kabisa kwamba huyu mtoto ni wa kwenu.
Ili hata yeye mwenyewe impe amani aweze kutafuta mtoto taratibu. Kwani mtoto si unaye? Unalalamika hauna mtoto, hauna mtoto. Yule nani? Eti bwana, haya mambo yaishe. Nimechoka kukaa na siri.